All the people here in the room, I think, and who work for this during all the year, and also the Swahili Fashion Week during the years, it's really promoting job opportunities also for, especially for young people. And I think maybe this aspect is a bit neglected, I think, not in general, because we think that it's an important aspect that we should consider. So our aim is really to make sure that we can share this experience in a true friends and partnership spirit.
Kwenye fashion sio ubunifu tu, sio wana mitindo tu, umeelewa? Kuna model ambaye sasa zamani, sasa hivi kashaolewa na ana beauty salon yake. Kuna mwingine amekuwa hairstylist, so sio mwingine anauza vitambaa, umeelewa? Amekuwa mfanyibiashara, lakini kwenye modeling. Lakini hayo mambo yanakupatia confidence kupitia jukwaa kama Swahili Fashion Week.
Tunapongeza sana jitihada za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, rais ambaye amejipambanua kwenye eneo hili la sanaa kwa kiasi kikubwa. Ni rais wa kipekee ambaye kimsingi sasa kupitia maelekezo yake tunaona vijana wanapata ajira kupitia mitindo, wanatengeneza biashara kupitia mitindo, lakini pia wanakuza uchumi wa nchi kupitia mitindo.